Talaki kutoka Mombasa. Leo tuko hapa katika eneo la Machakos ambapo tuko na fursa ya kuongea na wananchi kuhusu jambo lile Rais William Ruto alifanya jana kubandua mawaziri wake wote na kuacha bila waziri katika serikali yake. Wacha kwanza tuanze na wahubiri ambao wako hapa watuelezee maoni yao kuhusu hiyo hatua. Karibu, naanze na majina.
Majina yangu ni Reverend Daniel Kaveva, mchungaji katika sehemu ya Machakos. Jambo moja nashukuru kabisa, namshukuru Rais wetu Ruto kwa sababu jambo la kwanza aliyofanya, kunyenyekea kwa kiongozi haimaanishi ya kwamba umeshuka bei ama hauna heshima. Hiyo ilionyesha ya kwamba wewe ni rais unayeweza kusikiliza hata vijana ambao wako na nguvu, ambao wanateta juu ya maisha yao. Jambo la kwanza ambalo nimesema ni ya kwamba nasumbuliwa sana ndani ya kanisa na hawa Generation Z, kwa sababu wao wenyewe wanaona ni sisi wazee tunawafinyiria, na kwa hakika hao wanaume wako na nguvu za kufanya kazi. Wale ambao ni wazee wanastahili kupumzika, na vile ulivyofanya rais wetu, tunafurahia ya kwamba uliona na sisi tukaona kweli hao wanaume walikuwa wamekufinyiria, kwa sababu mambo ya CS haistahili kuwa ya political, inastahili kuwa ya watu ambao wako na taaluma, taaluma ambayo wanaweza kufanyia mwananchi kazi. Lakini unajua mambo ya siasa, siasa watu wanaanza kujipika kifua, wanazungumza vile wanataka, lakini juu ya wale ambao wako na taaluma, vijana wetu, na wasiambiwe waulizwe maswali mengi ambayo ni ya wanaulizwa, wewe ulifanya kazi wapi, uko na miaka ngapi? Tupatie watoto wetu nafasi ili waweze kuongoza, kwa sababu sisi ndio tuliwazaa na tukaweka rasilimali kubwa kwa ajili ya wao. Kwa hivyo rais, nasema ni asante, yale mengine yamebaki, usisahau kutimiza vile uliambiwa na vijana. Asante.
Haya, wacha tuungane naye Sheikh Alanas Abdallah kutoka Machakos pia tuelezee hisia yake kama msimamizi wa dini.
Kwa majina anaitwa Sheikh Anas Ali Abdallah, mimi ni imamu wa Jamia Mosque Machakos Town. Kwanza kabisa tunampongeza kiongozi wetu wa nchi hatua aliyoichukua ya kuweza kuwasimamisha mawaziri wote bila kuchagua huyu ni nani ama ni nani. Wote ameweza kuwasimamisha, kuwaweka kando ili aweze kutekeleza usawa na uwajibikaji katika nchi hii yake. Rais wetu amefikia mengi tangu hii generation yetu waitishe mabadiliko katika uongozi, amefanya mengi. Kwa hilo tunampongeza na bado tunatarajia mengi aweze kuyafanya. Kitu ningemuomba tu ni kwa wale ambao kwamba wamehusika labda na ufisadi, aidha ni waziri ama kiongozi yoyote, aweze kushughulikiwa kisheria na aweze kuhakikisha ya kuwa amewekwa katika pahala ambapo kwamba kama ni rasilimali za nchi amechukua aweze kuzirudisha. Jambo jingine ningemuomba rais na asiweze kuingiza mambo yale yanaweza kutupelekea katika mzozo wa kikatiba, kubakisha ofisi ya Prime Minister ambayo kwamba haiko katika uongozi wa nchi, hilo ni tatizo. Na pia kuunda serikali ya mseto, sisi katika katiba yetu haijafikia mambo ya kuunda katiba ya mseto. Kwa hiyo aangalie sana asiingize nchi katika mzozo wa kikatiba ambao kwamba mambo yanaweza kuharibika zaidi. Kama vile sasa tunasikia anataka kuchagua watu kutoka katika mirengo mingine, achague mtu yule ambaye kwamba kazi anaweza kuifanya. Si unamtoa mtu katika agriculture unampeleka katika health, si unamtoa mtu katika education unampeleka katika ulinzi. Mtu apewe kazi kulingamana na vile amesomea na ile kazi ambayo kwamba anaiweza. Haya ndo ningependa kwa siku ya leo aweze kuyafanyia kazi, na pia apunguze safari zake. Safari zilizozienda ni nyingi, zile safari amezienda apunguze, tuweze kuona matunda ya zile safari ameziendea zina faida gani. Zile safari zote ameenda, tunataka kuona zina faida gani katika nchi hii yetu. Hiyo ndo kubana matumizi katika nchi hii yetu. Asante.
Naam, wacha tuzidi kusikia maoni kutoka kwa wananchi. Anza na jina.
Asante sana. Kwa majina naitwa Maliti Titus, mimi ni mkazi wa hapa Machakos. Na kwanza naanza na kupongeza rais wetu mtukufu William Ruto kwa hatua ambayo ameweza kufanya jana kwa kuvunjilia mbali ile baraza la mawaziri. Kwa kweli hawa mawaziri ndio wameweza kuangusha serikali yetu. Rais aliunda serikali vizuri vile alikuwa anaitisha kura wakati wa 2020, 2022 tukampatia kura, lakini sasa wale viongozi alichukua ndio ameweza kuangusha hii serikali ya Rais William Ruto. Tumempongeza rais kwa hatua ambayo ameweza kuchukua jana. Sasa hiyo italeta ile public confidence. Sasa tunamwomba rais anapojitayarisha kuchukua ile baraza lingine la mawaziri wenye wataingia, aangalie, asiangalie tu marafiki ama wale politicians, aangalie wale technocrats. Hiyo ndio ombi langu kwa rais, Na jambo lingine ni aweze kupunguza gharama la maisha. Asante.
Na mwache tusikie huyu mzee mmoja dakika moja kabla tuende kwa pumziko. Anza na majina na dakika moja tafadhali.
Kwa majina ni George Kieti, mimi ni mkazi wa Machakos. I want to address President Ruto. President Ruto, you are dealing with a new generation. People who are informed, people who are educated, people who are learned. So mambo ya mupende musipende, Mr. Ruto, hiyo ishe. Grow in a new political dispensation na ufuate kile wananchi wanasema. The voice of people is the voice of God. To the clergy, watu wa kanisa, tumeona wakati wa siasa mnabebwa, mnapelekwa State House. Kazi ya watu wa kanisa ni kupeleka watu mbinguni na kuombea the government in power. Mugome watu wa kanisa kuingilia mambo ya siasa. Asante.
Naam, hizo ni hisia kutoka kwa wenyeji kutoka kaunti ya Machakos. Kwa sasa sina budi ila kusema wacha tupumzike kidogo, tutarudi na taarifa zaidi. Kutoka kaunti ya Machakos nikiripotia runinga ya Citizen, mimi ni Enoch Musui.